Goma huko Kivu Kaskazini, mapigano yanaendelea kupamba moto kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo. Hofu imetanda katika mji wa Goma baada ya mji huo kushambuliwa kwa bomu leo asubuhi. Hadi mchana huu milio ya risasi bado inasikika kwenye vijiji vya Kiuli na Malehe, kilomita 7 kutoka mji wa Sake, ambako waasi wamezishambulia kwa mizinga ngome za jeshi la Kongo, huku raia katika mji wa Sake wakiwa wameanza kuukimbia mji huo. Mwandishi wetu Benjamin Kasembe na maelezo.
Wakazi wa eneo la Mugunga magharibi mwa mji wa Goma wamesema watu wasiojulikana walirusha bomu lililolenga eneo moja la soko la kuuza mbao na kwa bahati nzuri halikuua watu. Kwa sasa raia wanaohangaika kutokana na milio ya risasi inayosikika katika mji wa Goma ulio kilomita 27 kutoka kwenye eneo la mapigano ambako watu wameeleza hofu yao.
Tumelamka mwele asubuhi njo tunakia ona hapa ni kukisoko njo kwenye ile bombe naanguka, lakini haiuwe mutu me tunaona njo maekra zake pembeni tu.
Hamuogopi?
Tunaogopa basi, tutaishi na mabomu mabombe, tunapashwa ogopa juu ni vitu vyenye haviko kawaida ku mwanadamu.
Kusema wanatuatake inamaanisha kama mwingine tu imeshazingirwa na madui.
Upande mmoja wa soko hili umeharibiwa vibaya na bomu hilo, lakini hadi sasa hakuna maelezo kuhusu watu kufariki, vimeelezea vyanzo vya kiraia. Tangu kushika kasi kwa vita hivi baina ya jeshi la Kongo na waasi wa M23 kwa muda wa wiki 2 hivi sasa, raia wanaoishi magharibi mwa mji wa Goma wamekuwa katika hali wasiwasi kutokana na mfululizo wa mabomu yanayoangukia nyumba zao.
Ilikuwa majira ya saa 12 na dakika 30 tukasikia hali inachafuka kabisa, hewa ikaingia mzozo mkubwa huu, mwisho wake tukasikia kitu kinaripuka.
Hii inakuwa turu ya pili, tunajiuliza kama nini yenye ishakuwa kabisa, sijue kama tutakimbilia wapi.
Wakati huo milipuko ya silaha nzito imesikika tangu saa 11 asubuhi huko Murambi, Malehe na Kingi, umbali wa kilomita 8 kutoka Sake, jiji ambalo limejaa maelfu ya watu waliokimbia mapigano kutoka kwenye maeneo ya Shasha na Kiroche. Vyanzo vya ndani vimeeleza kuwa mabomu mawili ya wapiganaji wa M23 yaliyorushwa kutoka Misekera yameanguka karibu na kambi ya walinda amani wa Umoja Mataifa MONUSCO kwenye milima ya Kihuli nje kidogo na mji wa Sake, ambako raia pia wameanza kukimbia, kama anavyoeleza mama huyu anayekimbia kuelekea Goma.
Hakuna kwetu tunaenda, ilikuwa busubuhi sana, tumesikia vibombe vimelia, masasi, tunakimbia vita hivi, tuko mbarabara tunabeba vitu, hatuyo kwenye tunaenda na kwenye tutafikia.
Wanawashambulia ni wanani?
Kwa M23 njo wanatushambulia Sake, njo vile tunakimbia, hatuyo kwetuende na hatuyo kwetu tutafikia, tuko nje tu.
Hata hivyo, kwenye barabara ya Shasha hali imeanza kuwa tulivu baada ya wapiganaji wa Zalendo kuwafurusha waasi wa M23 wanaoanza kuelekea sasa milimani. Benjamin Kasembe, DW, Goma.
Nam, asante kwa ripoti hiyo Benjamin Kasembe kutoka Goma. Sasa tuelekee Dakar, huko ambapo wabunge watatu wa upinzani nchini Senegal wamekamatwa wakati taifa hilo likiwa kwenye mzozo baada ya bunge kuidhinisha pendekezo la kuchelewesha uchaguzi wa urais kwa muda miezi 10, hatua ambayo Jumuiya ya Maendeleo ya Kiuchumi Afrika Magharibi ECOWAS imelitaka taifa hilo kurejea kwenye mchakato wa kidemokrasia. Hawa Bihoga anaripoti zaidi kuhusu mzozo huo wa kisiasa na kikatiba katika taifa hilo la Afrika Magharibi.
Msemaji wa chama cha upinzani cha Pastef El Malick Ndiaye kupitia ujumbe mfupi kwenye mitandao ya kijamii amethibitisha kukamatwa kwa wabunge hao kutoka katika muungano wa upinzani siku ya Jumanne, akiwemo kapteni wa zamani wa jeshi la polisi akizuiliwa. Ndiaye alisema kwamba miongoni mwa waliokamatwa ni pamoja na Guy Marius Sagna ambaye ni mmoja wa wabunge waliozuia bunge kupiga kura ya kusogezwa mbele kwa uchaguzi siku ya Jumatatu, na kuongeza kuwa kwa hakika Senegal imetumbukia katika utawala Kamili wa kidikteta. Hata hivyo, bado polisi haijathibitisha kuwashikilia viongozi hao wa kisiasa. Wabunge wa muungano unaotawala katika mkutano wao na waandishi wa habari walitetea hatua hiyo ya kusogeza mbele uchaguzi wa rais hadi Desemba 15 na kumtaka Rais Macky Sall kushiriki kikamilifu katika mjadala wa kitaifa ili kuhakikisha kuna kuwa na uchaguzi huru, wazi na haki. Mwenyekiti wa muungano huo Abdou Mbow amesema wamejiridhisha na sababu zilizopo hadi kuridhia kusogeza mbele uchaguzi.
Il nous est apparu clair que les conditions d'organisation d'une élection libre, transparente et inclusive n'étaient pas réunies.
Tumejiridhisha kwamba hakukuwa na hali ya ushirikishwaji wazi na uchaguzi huru.
C'est pourquoi nous avons pris la décision d'accompagner une fois de plus cette initiative qui a débouché sur le vote de la loi portant décalage de l'élection présidentielle et de participer à ce dialogue.
Ndio maana tuliamua kuunga mkono pendekezo la kuahirisha kwa uchaguzi hadi Disemba 15 mwaka 2024. Zaidi ya tofauti tulizonazo, ni muhimu kwa kila mmoja wetu kushiriki mjadala wa kitaifa ili kujiridhisha kwamba kasoro zilizojitokeza kwenye mchakato wa uchaguzi hazijirudii tena kwenye nchi yetu ya Senegal.
Un dialogue national pour que les insuffisances constatées lors du processus électoral ne se répètent plus dans notre pays, le Sénégal.
Kuahirishwa kwa ghafla kwa uchaguzi nchini humo kumewashangaza wale waliodhani kuwa Senegal ingelishikilia msimamo wa kikatiba, jambo ambalo limeendelea kuleta sintofahamu katika kanda ya Afrika Magharibi ambayo imekuwa ikishuhudia mkururo wa mapinduzi ya kijeshi katika mataifa kadhaa kwa miaka ya hivi karibuni. Jumuiya ya kiuchumi katika kanda hiyo ECOWAS kwenye tamko lake la kutaka Senegal irejee kwenye mchakato wake wa uchaguzi ambayo haikutaja tarehe maalum, imehimiza viongozi wa kisiasa kuchukua hatua zinazohitajika na za haraka ili kurejea katika kalenda ya uchaguzi kwa mujibu wa masharti ya katiba. Hii ni mara ya kwanza kwa taifa hilo la Afrika Magharibi kushuhudia kuahirishwa kwa uchaguzi ambapo wapiga kura walipaswa kutekeleza zoezi hilo la kikatiba na kidemokrasia mnamo Februari 25 kabla ya kuahirishwa na Rais Sall kutokana na kile alichokitaja mzozo baina ya bunge la kitaifa na mahakama ya kikatiba baada ya baadhi ya wagombea kuondolewa kwenye orodha. Baadhi ya wapiga kura ambao wametaka mchakato huo kuendelea wamesema taswira ya Senegal kimataifa imeporomoka, huku wachambuzi wakisema kuna haja ya kusikilizwa kwa sauti ya wengi. Tangu Rais Sall atangaze kuahirishwa kwa uchaguzi siku ya Jumamosi, vikosi vya usalama vimekuwa vikikabiliana na maandamano makubwa katika mji mkuu Dakar, huku mtandao wa intaneti na simu ukizimwa, kadhalika televisheni za kibinafsi. Jumuiya ya kimataifa ikiwemo Umoja wa Afrika, Umoja wa Ulaya na Marekani wametoa wito kwa Senegal kuchukua hatua za haraka kutuliza hali ya mambo kabla ya kulitumbukiza taifa katika mzozo wa kisiasa.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na mswadakta, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, hii ni idhaa ya Kiswahili ya DW ikikutangazia moja kwa moja kutoka studio zetu za hapa mjini Bonn. Mwenyeji wako kwenye dunia yetu leo mchana ni mie Babu Abdalla. Kwingineko, kundi la wanamgambo la Hamas limependekeza mpango wa kusitishwa kwa mapigano katika ukanda wa Gaza kwa muda wa miezi 4.5 na hatimaye kumaliza vita kabisa katika eneo hilo, kwa mujibu wa pendekezo lililotumwa wiki iliyopita na wapatanishi wa Qatar na Misri na kuungwa mkono na Marekani na Israel. Tatu Karema na maelezo zaidi.
Kulingana na rasimu ya pendekezo hilo iliyoonekana na shirika la habari la Reuters, mpango huo wa kundi la Hamas unaangazia awamu tatu ambazo kila moja itachukua muda wa siku 45.